Sehemu ya kwanza ni maisha aliyojichagulia, lifestyle yake ambayo amejichagulia. Unajua ndugu yangu huyu, wakati mmoja anaitaka dunia na wakati huo anaitaka dunia pia anaitaka akhera. Sio mbaya, kwa sababu hata dua tunasoma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Lakini angalia katika dua tunachokiomba, tunaomba dunia mambo mazuri na tunaomba akhera mambo mazuri. Sasa yeye wakati anaitaka dunia, dunia anaitaka katika mambo mabaya, alafu wakati huo huo anaitaka dunia katika mambo mabaya, ndio wakati huo huo anaitaka akhera katika mambo mazuri. Watu hawawezi kumwamini kwa sababu wakati anatoka kuitaka dunia katika mambo mabaya, anazunguka mlango wa nyuma kuitaka akhera kwa mambo mazuri, hali ya kuwa ni jana tu alikuwa yuko na wasanii waliozungukwa na chupa za pombe kwenye meza. Ni jana tu alikuwa amekaa na wanawake akiwemo mke wake akiwa uchi wa nyama. Kesho huyu anatoka hadharani anasema naenda kuandaa mashindano ya Qur'ani. Watu wanajiuliza ni haji gani huyu ambaye jana mke wake alikuwa uchi? Ni haji gani huyo jana alikuwa klabu anacheza? Ni haji gani huyo jana alikuwa anafanya mambo mabaya ambayo kwa kuyatazama Waislamu wanamuondoa katika ile sifa ya kuwa shekhe au kuwa ustadhi kwa sababu ya lifestyle yake. Hicho ndio kinawafanya watu wagune, kwa sababu katika Uislamu tuna mambo mengi sana, lakini miongoni mwa mambo mengi ambayo Waislamu tunayo ni pamoja na mwenendo wa maisha yako. Kwa sababu sisi tumeambiwa na Mtume Muhammad katika hadithi sahihi kabisa. Naomba itakapokufikia clip usilalamiki kwanza, maana ndugu yangu pia una tatizo, ukishauriwa au ukiambiwa ukweli unahisi unatukanwa, kwa sababu, na tukuombee dua, kwa sababu wewe ni moja katika watu ambao wamesoma Qur'ani kwa kiasi chake, na kama tulivyosema mwanzo, hatukuwa na nia ya kukosoa kile ulichokifanya. Kama Muislamu una haki, lakini nenda kabadilishe sasa staili yako ya maisha kama kweli unataka uingie katika shughuli za dini. Sio wakati wewe unaitaka dunia, tena unaitaka kwa ubaya, na wakati wewe unaitaka akhera. Na kibaya zaidi, ukishauriwa maneno kama haya unaanza kusema unajua mimi ni maarufu, ndio maana watu wananionea wivu. Hivi wewe ni maarufu kama Mtume Muhammad? Hivi wewe ni maarufu kama Sayyidina Abu Bakar? Hivi wewe ni maarufu kama Sayyidina Umar? Kuwa unatamba kwa sababu unasema mimi ni brandi, mimi ni maarufu, kwa ushauri wanaokupelekea watu hakutakusaidia. Sisi tunachofanya hapa sio kukutukana, tunakushauri kwa sababu tunajua hakuna alokamilika. Hata mimi ninayezungumza nina mapungufu yangu, lakini tumeambiwa na Mtume tustiri aibu zetu, sio kuzitoa nje. Sasa kwa sababu wewe unatoa aibu zako nje, yale mambo unayoyafanya katika jamii ya starehe zilizopindukia, ambazo starehe hizi zinakinzana na starehe ambazo Mungu ametuambia tufanye katika Uislamu, ndio maana watu wanashaka na kuandaa kwako kwa mashindano. Mtume Muhammad anasema innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, mimi mtume nimekuja duniani, miongoni mwa sababu zimenifanya mimi nije duniani ni kuja kuwafundisha watu tabia nzuri. Miongoni mwa tabia nzuri ni kufanana na kile unachokifanya. Nitakupa mfano, angalia mashindano anayoandaa Sheikh Nurdin Kishki, Mwenyezi Mungu ampe kheri nyingi, amzidishie, amzidishie kesho inshallah, mwaka kesho kama tutakuwa hai, Allah akijalia, vile viwanja viwili vyote vijae. Na hapa ndio maana unaona tukimuona mtu anamshambulia Kishki kwa kile anachokifanya, sisi tunakwenda kumshambulia yule ambaye anamshambulia Kishki, kwa sababu Kishki anafanana na kile anachokifanya. Wewe Haji haufanani na hicho unachokifanya, ndio maana watu wanareact. Tumekuwa tukikuona katika matukio mengi ya starehe, mengi tena ni starehe ambazo ukimwambia kwamba ustadhi na yeye yumo, lazima ushtuke, kwa sababu ustadhi ndiyo kioo cha jamii. Huwa tuna kauli tunasema, ya rijala dini ya milha albalad man yuslihu almilha idha almilhu alfasad. Samaki tunampaka chumvi ili asioze, ndio maana tunampaka chumvi samaki. Sasa kama chumvi ndio imeoza samaki, tutamfanya nini? Wewe unajua maana yake? Mwana wa chuoni, shekhe, ustadhi ni chumvi ya mji. Ndio maana akifanya starehe mtu kama Diamond, akifanya starehe mtu kama Ricardo Momo, maana Ricardo Momo ni katika majahil, Japokuwa huwaga anajinasibisha kwamba ni shekhe, na wakati mwingine huwa anapenda kutoa fatwa ambazo haendani nazo. Sisi wenyewe ambao tuko chini tunajiita underdog, hatuwezi kutoa fatwa kwa sababu fatwa zina watu wao. Na ukimwambia mtu jahili sio tusi, umempa sifa yake kutokana na alivyo. Kuhusu Ricardo nitakuja kusema. Bahati nzuri wenyewe huwa mnasema kwamba okopeni mambo mawili, teknolojia na kitu gani kingine mmesema, ni maneno aliyatamka Ruge Mutahaba kwamba iogope sana teknolojia. Tunazo klipu zenu ambazo mara nyingi ukiwa pale Wasafi unajaribu kugusa vipengele vya dini. Ninaamini kabisa kwamba taaluma hiyo hauna. Sawa na dada yangu mmoja anaitwa Wema Abraham Sepetu.